Sasa niaje naje bro?
Hmm? Kama kawa.
No more jokes.
No more jokes for life.
Hivi kwa nini no more jokes? Kuna utani ulitokea labda pengine ndo ukatengeneza no more jokes au ulihisi nini?
Kwenye game ya Bongo Flava kuna utani unaoendelea, ndio maana nimehisi no more jokes at this time inafaa.
Au sio? Nani ambaye alifanya jokes mpaka ikakuboa ukaamua kutengeneza hiyo?
Hasa wasanii wengi ambao wametangulia, wengi wao wanafanya vizuri, lakini wana utani mwingi ndani yao, kwa sababu game ya Bongo Flava sasa hivi inatakiwa kwenda mbali zaidi hapa tulipo sasa hivi. Kwa hiyo nimekuja na slogan yangu, nimekuja na idea yangu ambayo Watanzania wakinipokea kwa ukubwa ambao mimi nimetarajia, I think kweli No More Jokes italeta matunda makubwa na italeta faida ambayo itakuwa iko wazi kwa Watanzania.
Na No More Jokes ni official recording label ama ni aje naje?
Ndio kinachofanyika usiku wa leo, tunaifanya No More Jokes kuwa official recording label ambayo itadeal na wasanii wachanga na wapya kwenye game ambao hawajawahi kuonekana sehemu yoyote.
Au sio?
Yes.
Ulisema Levo ni msanii ambaye umemsign under No More Jokes. Lakini kwenye red carpet hatumuoni hapa.
Nafikiri leo hii ni siku ya No More Jokes Night na hapa ni siku yangu sana kwa sababu na introduce track yangu na introduce record label yangu kwa sababu mimi ni founder wa record label, japokuwa iko na management na iko na watu ambao wana run, na mimi ni msanii ambaye niko ndani, lakini ni msanii ambaye nafaa kuzungumza lolote juu ya record label, na niko hapa kwa sababu ya kuipambania, kwa sababu ni kitu ambacho kilianzia kwangu mpaka kimefika sasa hivi kwa Watanzania. Nawashukuru sana watoto wameweza kujitokeza usiku wa leo, naamini waalikwa rasmi wamefika, na ndio maana unaangalia ni tofauti na watu walivyotarajia. Nawashukuru sana waandishi wa habari, nashukuru sana, na kama ikiendelea kuwa hivi, na maana vijana watafika mbali zaidi, kwa sababu mnaonyesha love. Na nimefanya makusudi kuchelewa, lakini na sababu ya muhimu kuambia, nataka kujua kwamba ni kweli nilioalika wamefuata mwaliko au kuna kitu walichokifuata. Lakini alhamdulillah waandishi wa habari wamekuwa ni watu ambao mkionyesha love mna show love for real, na nawaamini kabisa na Mungu awabariki sana.
Au sio? Leo umevaa crown hiyo. Officially ni kwamba kuna king ambaye unamshusha au?
Mimi ni king watoto wa mtaa. Kwa hiyo watoto ambao wako mtaani ambao wanaamini kwamba anaweza kana 500 akashare na mwenzie, basi ndio akili ambayo nimezaliwa ndani yangu. Kwa hiyo mimi ni mfalme wao na nimejiveka mimi mwenyewe na sitaki hata mtu mwingine aniveke. Na bahati nzuri leo mwalimu alinifundisha mimi muziki kwa hapa, nafikiri atazungumza kitu kuhusu mimi. Nimetoka mbali sana na niko kwenye safari bado sijafika sehemu. Na sasa Watanzania wanifikishe pale ambapo wanahisi mimi nastahili. Na usiku wa leo nitaonyesha video yangu kwa mara ya kwanza kwenye game ya Bongo Flava nikiwa ni artist ambaye ninajitambua kuweza kufanya kazi. Naweza kurelease video yangu ya kwanza. Kwa hiyo naamini itakuwa ni kali na Watanzania wataipokea kwa mikono miwili, na nashukuru mwitikio huu hapa ni kwamba taarifa kesho wataielewa.
Mara kadhaa umeonekana kumiss sana Mbalamwezi kwenye hii movement, lakini Hamadai hayupo hapa sasa hivi.
Amadea yupo
Ya tumuone yani ule ukaribu tangu movement ya No More Jokes inafanyika huko peke yako peke yako sana.
kwa sababu sitaki utani. Sitaki utani na kwa kweli mtu ambaye atakuwa na masiara hawezi kuwa karibu na mimi.
Okay.
Na namshukuru Mungu. Narudia tena, mtu ambaye atakuwa na masiara hawezi kuwa karibu na mimi kwa sababu najua magumu watu wanaopitia kwenye game. Kwenye game ya Bongo Flava kuna watoto ambao leo hii ndio bado wanatafuta studio ya kurecord. Si unaelewa? Nahitaji labda watoto waweze kupata hizo exposure za kupata studio za kurecord, wapate nini? Wapate ya time, waweze kusikilizwa. Ndio maana nikaamua kwanza na level kabla mimi mwenyewe. Kwa hiyo naamini mapenzi yangu mimi kwa vijana ni ya kweli na sitaki na sitakuja kutaka vijana waendelee kuhustle kwa sababu eti tu kwenye game lazima muone somebody au muone fulani, sio? Hapana. No More Jokes ipo kwa sababu ya vijana na tutafanya project kwa sababu ya vijana. Tutahakikisha vijana wanafikia target zao kwa kadri ya Mungu alivyoweza kutujalia.
Au sio?
Yes.
Leo umeingia red carpet na kucha bado zimepakwa rangi mzee wangu.
Of course, nitaka nipake red lakini kutokana na changamoto za maandalizi nimebaki na lile black color. Nafikiri baada ya hapa kesho ili kupata mapumziko nitatia red color ili niwe more comfortable.
Siri ni nini? Hizo kucha zinakuongezea confidence.
Niko tofauti na watu wote kwenye game ya Bongo Flava.
So kwamba no more jokes.
Ni no more jokes.
Okay, mimi nataka nikuulize swali moja. Unafanya kazi na JR Junior, moja kati ya watu ambao wapo kwenye media kama presenter.
Oh yeah.
Dozen pia alishawahi kuwa presenter na alishawahi kumanage wasanii, baadaye akaacha, akaeleza changamoto ambazo amekutana nazo. Nataka kufahamu wewe umepata ujasiri gani kufanya kazi na presenter kama ambavyo Dozen alishawahi kufanya na akafeli. Umemwamini nini, umemwamini kitu gani JR Junior?
No more jokes tu. Jara Junior amekaa, ameniangalia, amenisikiliza, amegundua kwamba kuna kitu ambacho sisi tunacho. No more jokes. Jara Junior amegundua kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuweza kushare campaign kwa sababu lengo langu, unajua Jara Junior alikuwa na kipindi chake kinaitwa nini ya maangamizi. Kisha nisome, alikuwa anachukua underground sana anapeleka pale, na kuna underground ambaye ameingia kwenye kile kipindi chake akapata views milioni 1. Yaani sio, unanielewa? Watu milioni 1 wakatazama video yake ambayo tumeuploadiwa bila promotion bila nini, ushanielewa? Inaonyesha jinsi gani ambavyo watu wanaitikia, inaonyesha jinsi gani ambavyo watu wanahitaji, wakisapotiwa wanapata wanajitokeza. Kwa hiyo mimi hata kama mngekuja nyinyi wanahabari peke yenu, Mkawa nyinyi 30 tukaenjoy usiku wa kwetu, mimi ilikuwa ni starehe yangu kubwa sana. Ushanielewa? Ndio maana mimi si target yangu sio kuonesha kwamba mimi ni fahari. Kuja naona mimi nimekuja na mbwembwe zote. Umeona na mbwembwe jamani, au mimi siaigi na mimi sio mtu wa mbwembwe. Mbwembwe nafanya kwenye kazi, sio kwenye vitu kama hizi. Ushanisoma? Hii ni mchongo serious sana na uhakika. Nina uhakika. Kwa mic zenu hizi hapa kesho mkawaambia Watanzania kwamba this is no more jokes. Hatuna utani kabisa. Changamoto zilizopo sisi kama wanadamu tuvumiliane, kwa sababu kila mwanadamu ana mapungufu yake. Lakini na uhakika sasa hivi nimekuja kwa sababu ya nyinyi mmeweza kutaka mimi niwepo hapa, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utafika pale ambapo tunapataka.
Hauwezi kupata headache labda kwa kosa wasanii wenzako ambao wamekuja kukusupport.
Wasanii wenye akili wote wako hapa, walioko Dar es Salaam. Ambaye hana akili ni ambaye bado ana utani kwenye kichwa chake hayupo, kwa sababu hii kampeni sio yangu, ni kampeni ya watu, ushanisoma. Alafu mimi nisha support wasanii wangu. Mimi always kwenye wasanii wangu na support. Kwa hiyo asiponi support msanii sio kwamba eti mimi najali. Kila mwanadamu ana maisha yake na mission aliyotumwa na Mwenyezi Mungu. Kama mission yao ni kuwakataa watu inakuwaje sasa mimi nalazimisha? Kwa hiyo nawashukuru wasanii walioweza kujitokeza na wale mapopo wenzangu ambao wako kwenye mishemishe zao sasa hawataki kujali kazi za wenzao, pia nawashukuru. Lakini wajue tu kwamba maisha yanaendelea na maisha yako so fast. Yani wewe kurudi kesho kwamba msaada kwa mtu ni jambo la kawaida sana. Kwa hiyo kama unahisi wewe umekamilika, just live your life. Lakini tutakutana mbele sokoni inshallah.
Bas big time man.
I love you guys.
Swali la mwisho mimi nataka kufahamu, nilikuwa natarajia pengine ujio wako leo ungeambatana pamoja na Hamadai, mmoja kati ya watu ambao mpo nao karibu sana, mshauliza.
Shauliza.
Ndio nasema kwamba Hamadai kwani hayupo. Kama Hamadai hayupo basi amenikosea, kwa sababu ni brother yake. Kama hayupo amenikosea, na sitaki kujua amenikosea kwa sababu gani.